Na mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ya GIGY Money. Baada ya kuruka live bwana, Gigi amezungumza baadhi ya vitu ambavyo vimewagusa watu kwa sababu ni changamoto ambazo mwanadada mwenzie ambaye ni celebrity maarufu kabisa nchini Tanzania, tunamzungumzia WEMA SEPETU, anavipitia. Kama unavyojua kwamba hivi karibuni bwana WEMA SEPETU ametoka kujifungua na mwanae anaitwa Baby Oli. Umeona bwana, sasa huyu Baby Oli alivyo, kutokana na umaarufu ambao yuko nao ni kwamba akaunti za Instagram, mara tu baada ya akaunti ya Instagram ya Baby Oli kufunguliwa, kukawa kuna watu wengine wengi sana wakaanza na wenyewe nao pia kufungua akaunti tofauti tofauti, wakawa wanaziita Baby Oli. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, akaunti za Baby Oli sasa hivi ukiingia Instagram ni nyingi mno, yani ni nyingi sana. Sasa watu wanashindwa kujua kwamba which is which na wanapata followers. Sasa hili jambo bwana ni changamoto ambayo hata yeye mwenyewe pia GIGY Money anadai kwamba ameshawahi kuipitia au ameshawahi kuiona au ishawahi kumsibu. Hivyo basi kwa upande wake yeye hii issue waga inamkera, inamkwaza, sio kawaida. Sasa kwa upande wake GIGY Money anasema kwamba iwapo kama kuna mtu angekuwa amefungua akaunti ya mtoto wake, amefungua akaunti kwa kutumia jina la mtoto wake na kupotosha watu, basi moja kwa moja angekuwa anamfuata DM na kumdondoshia mitusi sio ya kawaida. Lakini kwa upande wa WEMA SEPETU bwana anashindwa kufanya hivyo kutokana na kwamba Wema yeye ni mstaarabu, mpole. Umeona bwana, mambo hayo heka heka hizo za GIGY Money yeye hana. Kwa hiyo Gigi bwana aliruka live akaelezea hilo swala. Bila kupotezea muda nataka umsikilize hapa Gigi mwenyewe akilizungumzia.
Mbona mkufunguaga akaunti ya mwanangu? Mbona mkufunguaga akaunti ya mwanangu? Sijui maila hapa. Baby, mimi nakudia mpaka na kisha nimekuta hivi. Wananijua. Na tu voice note DM kama kichaa. Kumbe babako, kumbe baba, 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 baba. Utaifute ya kujo. Sema Wema tu mpole. Yaani hataweza kudili na wote. Baby, ndio alijifanya anafungua sijui mail update. Ngamba wewe, nimezaa na wewe. Wewe babake mdogo. Kwa nini? Mimi futa futa futa. Sitaki mambo hayo. Mwanangu kaa mbali na mtandao. Baby koma wewe najui. Kaka. Acha tabia mbaya. Mnaona kufungua fungua account mnatafuta followers, baada ya miaka 2 mnaenda kuweka tena account hiyo hiyo mnaiuza. Mnaenda kuweka tena inaitwa sijui kujivinjari upabu. Sijui kitu gani.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hapa kuna page imekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba GIGY Money amesema kwamba angekuwa WEMA SEPETU hakuna mtu angetembea na upepo wa mtoto wake kwa kufungua fan page, angekuwa anawatukana mwanzo mwisho. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kama unavyoelewa kwamba bwana WEMA SEPETU ametrend sana baada ya kupata mtoto baada ya miaka mingi kupita bila kuwa na mtoto, kama unavyojua kwamba Wema amestruggle kwa muda mrefu sana. Naam mtazamaji, nadhani habari ya WEMA SEPETU bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada WEMA SEPETU. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha, siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok ni habari ya WEMA SEPETU kujifungua. So ni moja kati ya habari njema.
Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady JD pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata Wema, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. Kwa so Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona peji ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.